Kwa hiyo utajiri wa Jay pia umetokana na watoto wako.
Yaani sio pia umetokana na watoto wangu, kwa sababu hata malipo yenyewe alikuwa alipi watoto wangu. Ina maana alikuwa ananilipa mimi 500, mama watoto 500, watoto walikuwa walipi. Umeona hiyo kitu? Kwa hiyo naweza nikasema utajiri wake umetokana na watoto wangu, kwa sababu kwanza watoto wangu niko sure kabisa 99% watu walikuwa wanahurumia watoto.
Walikuwa wanatoa kwa sababu kumehusika watoto, so lazima tusaidie.
Tayari kwanza kama baba ameumia, watoto wataishi na nani? Kwa lazima watu wahurumie watoto na vitu kama hivyo.
Saseni Team Safeguarding. I hope mko salama, mnaendelea vizuri. Nilikuwa nimeachana na hizi stori za vipindi, lakini imebidi nirudi kwa sababu hii kitu, hii mambo ya watoto huwa inanisumbua sana. So I think you guys mmeweza kusikia vile Ayubu ameongea hapo na Bwana Truth Watchdog, na ninapokaribisha katika hii video na kuwauliza tafadhali msubscribe katika Team Safeguarding. Ningependa tu kushukuru Mungu because of my brother Ayubu na familia yake, na niwaambie mko nyumbani Dar, huko hakuna wasiwasi ama shida ama mbwembwe, sijui kama hiyo ni Kiswahili sahihi. Mko nyumbani, mko sawa, mko home, kwa hivyo mko na freedom. It's good to see Truth Watchdog amekuja kutembea Dar, na nasikia Kiswahili kiko sawa ndugu yangu Bwana Anto, Kiswahili nasikia hata pia ulikuwa hujalala darasani. Tukianza kuongea Kiswahili cha Mombasa ama Kiswahili sanifu, basi inaonekana hata wewe unaweza kuwa mmoja wapo. So uko sawa kabisa. Anyway guys, wacha nirudi kwa Kiswahili changu. Truth Watchdog na Bwana Ayubu, ningependa tu kuwauliza mniruhusu nitumie hii video kidogo just kuongea kuhusu watoto, kwa sababu honestly kama kuna kitu ambaye inakasirisha, inaudhi, inaharibu jamii, familia, maisha ya watoto ni kutumiwa vibaya. Any man, woman, family, mother, father, relative, carer, guardian, it doesn't matter who it is, ama hata village, neighborhood, ama hata government, any ambaye wanaweza kutumia watoto vibaya, wanafaa kufunguliwa mashtaka, wafanyiwe what it is necessary, washurutishwe kuacha hizo tabia. Manake watoto ni lazima walindwe na watunzwe, sio wanyanyaswe, sio wafanyiwe mambo machafu, sio watumiwe at the expense ya mtu kujaribu kujitajirisha. Watoto wanafaa kupendwa, wanafaa kufundishwa vizuri, wanafaa kulelewa vizuri, wanafaa kuwa shuleni, sio wanapelekwa kwa ghetto zingine huko kama vile tulikuwa tunaona Jari na Jordan. Wanapelekwa sehemu zingine ambazo ni ghetto, wanapitishiwa through some issues that were not right. Because unajua watoto wanaweza kuwa hawawezi kuelewa ukweli wa acting na kutokuact. Wale sio eti ni watoto wamefika umri eti wa miaka mingi eti wanaweza kuelewa exactly what acting is. Na ndio mimi nimeona nitakuja kufanya hii video kwa sababu I think my brother Ayubu has done the right thing, and I think Bwana Truth Watchdog ameweza kufanya jambo la busara sana. Ndugu yangu Truth Watchdog, hili jambo umelifanya ni la busara sana, kuhakikisha umeweza kuwa na hii interview na Bwana Ayubu ili aweze kuja kutoa samahani zake, kuomba msamaha kwa sababu ya kuruhusu watoto wake, maanake yeye ndio baba ya wale watoto, Kuruhusu watoto wake. Yes, kuna issue za mapato na nini, but tunajua kulingana na vile hapo tumesikia yeye mwenyewe akisema, sio mimi nasema, yeye mwenyewe amesema ya kwamba True K alitumia wale watoto vibaya, aliwanyanyasa kiasi kwa sababu alikuwa anawatumia vibaya. Kwa sababu gani alikuwa anawatumia vibaya? Kwa sababu alitumia wale watoto bure. Watoto hawakuwa wanafaa kuwa ndani ya kipindi, hawakuwa wanafaa kuwa wameletwa katika mtandao. Wale ni watoto wadogo, hawafai kuwa wanaletwa katika mambo mengine ambayo hayafai. Like I said, as a safeguarding officer, they were supposed to be safeguarded. They were supposed to be loved, nurtured, taken care of. They were supposed to be learning beautiful things. They were supposed to be in beautiful places kama parks, kama shuleni, kama kwa familia, kama kwa center parks, kama kwa activities. But sio kwenda kupelekwa kwa mageto zingine, sio kwenda kushurutishwa wafanye acting ama waone ketchup ambayo inadanganya ya kwamba ama hizo food coloring. Ndugu Ayubu anasema zilikuwa zinadanganyana ni damu ile ambayo alikuwa anavuja kutoka ubavuni wakati ilikuwa inasemekana amedungwa kisu ya 6 inches. Watoto hawawezi kutofautisha vitu zingine kwa sababu hawajafikisha huo umri wa kuelewa food coloring na damu. So it was not right kusurutisha ama kupitishia Jari na Jordan katika huo umri mambo yale ambayo walipitishiwa, and therefore vile Ayubu alikuwa anasema walitumiwa vibaya na True K. Waama True K hata peni, kulingana na vile baba ya watoto amesema, hawakuwalipa wale watoto. First and foremost, watoto ilikuwa hawafai kuwa wanafanya vipindi. Na sisemi watoto hawafai kuwa kwa YouTube ama kwa Facebook ama kwa Instagram, they can be, lakini wafanye mambo kama hayo na familia zao, mambo ya fun, mambo ya kuelimisha, because we teach children through all sort of things. Kuna watoto ambaye watakuja kuwa na talent, wa Mungu amewapatia talanta. God has gifted them with talents that they can become good actors, they can become people ndani ya social media. Wengine ni watangazaji, wengine ni nini. So ni vizuri watoto kuletwa kwa mtandao, but with the right attitude, the right mindset, the right talking, the right understanding, the right parts to wao wenyewe wa kufanya hizo michezo za kuigiza ama kipindi ama nini, lakini sio kutumiwa vibaya, sio kushurutishwa, sio kupitishiwa through what tunaita childhood trauma. So ni kwa mipangilio mizuri, ni kwa minajili ya mambo ambaye yatasaidia watoto kusoma, kuelewa, kuelimika, kuwa na kitu tunaita growth and development ndani ya gifts and talent, lakini sio kuja kuwatumia vibaya kama vile hawa watoto wa ndugu yangu Ayubu walitumiwa. According to their father, True K aliwatumia vibaya because alikuwa anawashurutisha ili alete watoto, kwa sababu indeed ndugu Ayubu hapo alikuwa 100% correct. Watoto wakishaingia katika ile scene, kisemekana baba yao amedungwa kisu, hao watoto hawana watu wa kuwasakia ama kuwatafutia chakula. Pesa zikiitishwa zitamibijika, zitabubujika quick and fast, kwa sababu kuna watoto pale, because people love children. Ni vile tu Mungu pia anapenda watoto. God loves children sana sana, na pia watu wa Mungu wanapenda watoto sana. Kwa hivyo hawangeruhusu watoto waende bila ama without. They had to give money, and that is why True K Ayubu anasema alitumia wale watoto and a lot of money ile ambaye ameweza kujinyakulia according to Ayubu, alipata kwa sababu ama kupitia kwa njia ya kuwaleta wale watoto wafanye kuigiza ama wafanye kucheza kipindi pale for free, hakuwa anawalipa. So sio lazima kwanza tu in the beginning hafai kuwa angewalipa because they were not supposed to be acting in the first place. But at least hata kama Walifa basi walisurutishwa wakuja kwa kipindi. At least baba yao Ayubu ama mama yao Mama Jarin, Maruth, at least ingefaa wapatiwe fee kwa sababu ya wale watoto kucheza. Ayubu yeye mwenyewe amekiri ya kwamba alikuwa anachapwa 500 na bibi yake 500, kwa hivyo ni ngiri moja. Lakini ngiri moja ilikuwa inaingia kwa wao wawili, Ayubu na bibi yake, na watoto wanaenda free. So ule mtu hapa alikuwa anapata faida sana ni Bwana True K according to Ayubu. So a lot of money apparently according to my brother Ayubu zilikuwa fundraised kwa sababu ya watoto, na hiyo ni kinyume na sheria. The government can take actions kwa sababu wale watoto walikuwa wanafanyishwa kazi ambaye hawafai. They were being subjected to working kwa sababu ile ilikuwa ni work. Hao watoto hawajafika umri wa kufanya kazi, but walishurutishwa kufanya kazi kwa sababu kuna vile pesa zilikuwa zinapatikana kwa sababu wako katika seti, wako katika kipindi. Unaona, na watoto hawafai kuwa wanafanyiwa what we call child labor. Hawafai kuwa wanafanyishwa kazi cha nguvu. Wale watoto ilikuwa hata hawaelewi ya kwamba kuna pesa zinatengenezwa kwa sababu wako kwa kipindi. So it was very wrong. And it is nice to see my brother Watchdog kuja kusaidia ama kuongea na Bwana Ayubu ili aweze kubainisha mbivu na mbichi about what really happened kuhusu hiyo issue, and we are glad to hear what happened. Let me just borrow another small clip muweze kusikia Ayubu akiomba watoto wake msamaha, because this was necessary, because yeye kama baba ya watoto aliwapitishia, yeye ndiye alikubali wapitishiwe hapo. We can't judge him because we know ilikuwa ni jinsi ya kupata mapato na they were in lack, and of course according to him they were subjected by True K to bring the children katika seti. So acha tusikie akiomba watoto wake msamaha, because I think this was key, fundamental and necessary. And Truth Watchdog amefanya vizuri kumuuliza aweze kufanya haya maombi ya msamaha kwa watoto wake, because indeed internet does not forget, and at some point watakuja kuiona. So it was necessary for him to actually give this apology so that at least wakati watoto wake wanapoendelea kukua vizuri, they will come across this video at some point and they will know that their dad meant what he exactly said. Let's have a listen.
Mi ningependa uombe watoto msamaha. Hii video itakuwa pale na watoto wako siku moja watakuja kuona hii video. So hawa ndio ningependa uombe msamaha.
Kwanza niseme mnisamee sana Jordan pamoja na Jarini, mnisamee sana. Baba yenu nilikuwa natafuta njia na namna ya kuweza kujitafuta kama baba. Unajua ukiwa kama baba kuna namna unajaribu kuwaza juu ya watoto kwamba nitafanya nini ndio niweze kutengeneza msingi kwa watoto. Lakini katika kutafuta tunakutana na tunaangukia kwenye mikono mibaya, tunafanya mambo mabaya hata ambayo hatukutegemea ama hatukupanga kwa sababu tu ya kuwatafutia. Kwa hiyo mnisamee. Kama siku Mungu akija kujalia mkakua mkakutana na hii video, msikilize tu sauti ya baba yenu na muone kwamba niliwaomba msamaha. Mnisamee sana watoto wangu Jarini na Jordan, nawapenda sana sana, lakini mjue nilikuwa katika njia ya kuwatafutia na nawapenda sana.
Well done my brother Ayubu for doing that. I think umefanya kitu cha maana sana kwa sababu indeed what they say that internet never forgets is the truth. Na whether you, of course, ungependa ama haungependa, hii video your daughter and your son at some point watakutana naye kwa mtandao because they will be here. So I think ni critical hivyo umeweza kuomba msamaha ili waweze kujua ya kwamba wewe you did not just Give consent just like that, na ya kwamba pia hata wewe ulikuwa unapitia katika huo wakati wa kujaribu kuwatafutia, but that you actually apologize for having allowed True K kuwatumia in the wrong ways, because definitely watoto hawafai kuwa wanafanyishwa kazi. Unajua kuna mtu anaweza kuja hapa aseme, "Oh, how are you saying that True K alitumia alifanyisha wa-" True K ni kama alikuwa anataka kuwa ameandika hao watoto kazi, Jordan na Jarin, because kama walikuwa wameletwa kwa kipindi wafanye kipindi, na apparently from that kipindi kuna pesa mingi sana zilipatikana, then that was work, walikuwa wanafanyishwa kazi. Ni kama vile watoto wa Congo wanaenda ku mine gold kwa gold mines, na ni watoto wa miaka 10, wa miaka 5, wa miaka 6, and they work there for hours. Na hiyo ndio unasikianga international human rights wakisema child labor. Watoto wale ambayo wanafaa kuwa shuleni, wanafaa kuwa wanalelewa vizuri ili waweze kukua adult, lakini wako kazini, wanafanya kazi, wanachimba gold, wanalima mashambani, wako kwa viganda, they're in factories doing all sort of things, and they're not supposed to be doing that. Hiyo ndio tunaita child labor. Therefore, this was bad. It should never have happened, but it happened. And I hope sisi familia tuna learn na ya kwamba tutachunga na tutalinda watoto wetu so that they do not be subjected to such a thing again. Baba Jari na Jordan, well done kwa sababu ya kuomba msamaha. You are true man of God. Tunajua kwamba mambo yatakuwa sawa, all shall be well. I'm also praying that people who really wanted to help you wakati huo ambaye walikuwa wanatafuta namba yako kwa udi na uvumba, but of course namba yako ilikuwa inakatazwa because you never even had your own number because those were not your names, na of course our story inajulikana. I pray that hao watu watakupata, wataweza kukusaidia so that what God was trying to connect ndani ya your life, how destiny connectors waweze kurudi tena. We thank God because of your family. Tunawaombea hata mkiwa huko Dar, tunaombea watoto sana, Jeori na Jaldan, mama yao na familia yenyu, and we wish you guys well. Of course, please keep all those children safe. We know you two are very much capable of doing that, na nyinyi mtawapenda, hamta wafanyishie vile walifanyishiwa ndani ya kipindi. Apart from that, tunashukuru Mungu that we are learning kama familia ndani ya Team Safeguarding ya kwamba jinsi ya kulinda na kuwatunza watoto. So kama kuna familia ingine yoyote hapo ambaye inapitishia watoto wao ama hata youth ama young people ndani ya kufanyishiwa mambo kama haya, hata acting zile ambazo whether wanalipwa ama hawalipwi, but hawafai kuwa wanapitishiwa. Please can we stop? Watoto wanafaa kuwa shuleni, wanafaa kuwa wanaangaliwa vizuri, wanalelewa vizuri, not to be subjected to things that they should not be doing. Sio vizuri. Na ukishikwa ndani ya serikali unafaa kufunguliwa mashtaka na uweze kutiwa mbaroni, ukuwe charged, na ukipatikana guilty you need to go inside and serve the time, because ukicommit crime you're supposed to serve the time. I hope that we are learning, and my prayer is that we are not going to repeat mistakes zile ambazo tumeziona. Apart from that, watu wangu, God bless you so much. Please msahau kusubscribe ndani ya Team Safeguarding. And I know definitely I will see you very soon in my next video.